Huku. Walitatua tatizo kubwa. Watu wanataka wasikie kuna redio humo, kuna muziki, sijui kuna nini, wakatuwekea humo vyote viko humo, na ndio wanaolipwa fedha nyingi sana. Na sisi kila mtu sasa hivi yani yuko lazi atembee uchi awe na simu. Lakini kumbuka kuna mtu yamkini alikaa miaka 10 anafikiri, anajaribu, anashindwa, anafanya, anajaribu, anashindwa, mpaka alipokuja na hiyo simu. Lakini wewe rafiki yangu mzuri, hata kutatua tatizo tu la chumbani kwako hutaki. Maana kuna mtu ametoka hata kitanda hajatandika, yupo hapa. Yaani kufuta buibui tu kwenye paa kule ushashindwa, alafu nataka kuwa milionea. Anza kutatua changamoto zinazokuzunguka, utafanikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio uchumi sasa. Haya. Na mtu mmoja ambaye kwenye Bible nampenda ni Yesu. Kila watu hapa tunapenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafikiri ilikuja tu? Nenda kamuulize Elia kama alikuwa anaomba kwa jina la Yesu. Mlisoma Biblia kule nyuma kule. Mwanzo, Kutoka, sijui nenda huko mpaka kitabu cha Hagai. Yesu alikuwa anatajwa? Alitajwa? Hayupo. Japo alikuwepo kwa Baba. Lakini ilimgharimu Yesu kuja kutatua tatizo kubwa ili thamani yake iwe kubwa kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliamua kufa ili kusamehe dhambi za wanadamu wote. Haikuwa kazi nyepesi. Ilimgharimu aende kwenye msalaba, apigwe, afe, azikwe siku tatu, akafufuka. Aliacha utukufu, akaja kuishi kama mwanadamu, anatembea kwa mguu, anasikia njaa, anaudhiwa, anatukanwa. Kwa unaweza ukaona Yesu anatatua changamoto ya dhambi ambayo iliwatenga watu na Mungu. Mungu amempa kibarua. Unajua Yesu ni sawa na mkandarasi. Na wanaosoma Biblia, nataka niwafundishe sasa Biblia kiuchumi sasa. Mungu aliitisha kikao mbinguni akatangaza tenda. Si mnasikiaga tenda? Wangapi wanajua maana ya tenda? Maana sije nikaa nasema tenda, kuna watu wanafikiri tenga la nyanya. Na maanisha unapotaka kujenga hii jengo kama hili au unajenga hizo barabara za lami, si unatangaza tenda, si ndio? Ndio maana yake sasa. Ili wajitokeze wakandarasi mbalimbali, unaanza kuangalia nani ana uwezo wa kujenga barabara hii au kanisa kama hili. Mungu aliitisha makandarasi wote wa mbinguni. Jamani, duniani kuna tenda, nina kazi. Ninataka wanadamu wakombolewe, lakini masharti yake lazima umwage damu msalabani. Biblia nayosoma mimi sijui ya kwako, kulikuwa na ukimya kidogo mbinguni. Kila mtu anasema kwa kweli hiyo tenda tunaipenda, ila huo msalaba sasa, hapo ndio kwenye changamoto. Baada ya kuulizana sana, akatokeza Yesu akasema, nitume mimi niende. Na ukijua haikuwa kazi nyepesi, tenda ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni uwekezaji mgumu sana. Yesu alipoenda Getsemane aliomba usiku kucha, Baba, hiki kikombe, bosi, naomba hii tenda nipunguzie, nigeuzie tu hii barabara, huu mlima ni mgumu, unaonaje tuchepushe barabara iende hivi? Bosi anamwambia hapo hapo msalabani. Na Yesu alikufa. Sasa ukisoma Agano Jipya anasema baada ya hapo ndio alipewa jina lipitalo nini? Majina yote. Na kila goti litapigwa kwake, na kila atakayekiri. Sasa hayo yalikuja tu baada ya msalaba na baada ya kutatua changamoto kubwa. Sasa ni kuelezea wokovu kwa njia ya uchumi wa kimbingu, kwa sababu Mungu alikuwa anahitaji wanadamu warudi kwake, lakini wanahitaji wanunuliwe kwa fedha inaitwa damu. Sisi tumeelewana? Sisi tumekubaliana kwamba Unachokihitaji. Mungu alikuwa anahitaji wanadamu, lakini fedha iliyohitajika wakati ule ilikuwa ni damu, na damu yenyewe ilimgharimu Yesu, damu iliyo safi ambayo ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo angalia, unapofikiria kuwa mtu mwekezaji mzuri, mjasiriamali mzuri, tafuta changamoto kubwa. Mimi hapa serikali imetengeneza taratibu mpya sasa, wanasema madaktari bingwa kama hivi unastaafu baada utakapofika miaka 65. Nikamwambia hawa jamaa hawana mpango mzuri na maisha yetu. Yaani wanataka waninyonye miaka 65 ndo na, yani mgongo hauna kazi, magoti hayatembei, ndio na staafu kazi. Mimi nitasimamiaje miradi yangu? Nikamwambia hiyo biashara siipendi. Na nimeshamwambia na Yesu, mimi siwezi kustaafu na miaka 65, haiwezekani. Nikizidi sana 55 kazi inatosha. Sitaki kukaa kwa mtu. Na mimi nikakae kwangu. Na mimi niwe naingia pale hata saa 5, watu wa geti linafunguliwa, wakishasikia mungurumo wa gari, gari ya boss. Amekuja boss. Si ndio manake? Na wewe uache ujumbe duniani kwamba kulikuwepo na binadamu aliishi hapa. Sasa unakuwa msomi, unalala tu kilabuni. Basi ndio, yani hiyo ndio sifa uliyoacha duniani kwamba alikuwa analewa sana. Alioa wake Kagongwa, alioa wake wapi pale kwenye reli pale mbele. Isaka, Tinde. Ukitoka Tinde unaenda Shinyanga mke, unarudi Nzega una mke. Yaani hata watoto majina yao umesahau. Na watoto wote wameishia la 4, mwingine la 6, mwingine hajui shule iko wapi. Shida nini? Ulitegemea elimu itakukomboa na maisha. Kumbe elimu ni mwanga tu. Tuko pamoja? Ndivyo ambavyo watu wa viwanda walileta hiyo changamoto. Sasa sikutaka nitumie muda mrefu hapa, lakini inawezekana inawasaidia nyinyi vijana mtakaosoma na mnaendelea na masomo. Wakaanzisha kitu kingine cha kukufanya uwe mjinga kidogo. Wakaanzisha watu wawe wanavaa uniform kwenye viwanda, napigwa overall. Kwa sababu mtaani watu hata nguo hawana. Wewe ukirudi nyumbani na overall la kazini unaonekana uko umestarabika kidogo. Ikianzishwa hospitali unavalishwa zile uniform za kinesi, si mnazijua nyeupe, au doctor unapiga koti unavaa na ile manati yale ya kwetu yale unaweka hapa safi. Ukipita mtaani doctor, nesi, si ndio? Kila maeneo ya kazi wakaanzisha hizo uniform. Ukienda benki pale unaonaje? Jamaa amepiga uniform, amekaa kwenye kiyoyozi hivi. Yaani na yule keshia anayegawa hela kwenye benki anajisahau, anafikiri hela zote anazopokea pale kwenye dirisha kaza kwake. Kumbe jioni anaenda kulala chumba ambacho hata godoro hana. Lakini amepokea bilioni 1 siku hiyo. Shida nini? Wamemtengenezea kichwa, akili kinajaa upepo kwamba mimi nafanya kazi benki. Na lugha anayoongea kihela hela. Karibu sana mteja, karibu sana. Nitakuhudumia tu. Nini kimetokea? Wasomi wengi wakaiga huo mfumo. Ukishasoma vizuri, cha kwanza unachokiwekea kipaumbele ni kuvaa vizuri. Sawa? Ili uonekane smart. Mimi msomi, unajua msomi hatakiwa aonekane vibaya vibaya. Lakini unaenda kununua suruali 50,000 kwa kukopa hela kwenye mnahitaji vikoba au kibati, riba 45%. Ila kwa sababu nataka uonekane vizuri. Kumbe mtu mwingine ambaye ana akili timamu angekopa 50,000 akanunua kuku watano, akaanza kufuga kuku, baada ya miaka 5 hawezi kuwa na miliki 50,000. Sijui umeona tofauti yake? Kwa wasomi wengi walijazwa huo upepo wa kuvaa vizuri, ndio kikajaa hicho. Na siku hizi ukianza kazi unaweza kuwa na gari, nivae vizuri, niende Zanzibar nikapumzike, nikitoka hapo nijenge nyumba. Kati ya hivyo ulivyovitaja, kipi kinazalisha? Nyumba inazalisha ya kukaa? Haijawahi kuzalisha. Sana sana inachakaa, inabidi upike rangi, madirisha yatapigwa kioo, Maana mtaa mzima kioo kiko kwako. Watoto wote wa mtaa mzima wanakuja kushangaa kioo chako na wanafanya mazoezi kushangaa pale, wanagonga gonga, ghafla kinavunjika. Lakini kumbe ungepata mshahara huo ukasema nitakula nusu ya mshahara, nusu hii nawekeza kidogo kidogo, kama ni kwenye kilimo, kama ni ufugaji, kama si biashara gani. Baada ya miaka 10 ungemiliki uchumi mwingine. Lakini watu wengi tumeangalia vitu vinavyoonekana, vinavyofurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanaitwa ni mahitaji ya ziada, hayakusaidii kwenye uchumi. Kwa binti yangu, kijana, ukipata fedha usikimbilie kununua simu. Kama una kibanda cha M-Pesa sawa. Hasa simu vocha unaomba kwa mjomba. Niliwaambia jana hapa, umasikini ni chanzo cha dhambi. Wewe umenunua simu, vocha huna. Si ndipo unatafuta na kavulana fulani kaka kanakutumia vocha. Maana Bwana Yesu asifiwe mpendwa, Mungu akubariki sana, kama utaguswa unitumie na vocha. Ulipokuwa unanunua simu, ulimuuliza Yesu vocha atakuwa anakujazia nani? Bikira Maria. Maana kuna watu wanapigaga maombi ya namna hiyo, tuombee. Usianze na vitu vinavyotoa fedha mfukoni kwako. Anza kuwekeza. Ukipata 500, weka shilingi 200 akiba kwa ajili ya kuzalisha, upate 500 nyingine. Amen. Kwa hiyo kumbuka hiyo, huo uchumi ulikuwa wa ajabu sana. Ndio ulitupumbaza watu wengi sana. Nakaa kwenye quarters huko, unatibiwa bure ukiwa mfanyakazi na kadhalika na kadhalika. Na wakiamua kukuloga na watoto wako wanasomeshwa na kampuni tena Ulaya huko. Sasa mimi bwana nafanya buzwagi, watoto wangu wanasoma English media, wanasomeshwa na kampuni. Ina maana wanakufanya kichwa chako kisiwajibike kwa lolote. Hutawaza kuwekeza, unafikiria tu kufanya kazi, unalala kiwandani. Yaani usiku na mchana unawaza tu mgodi, mgodi, mgodi. Yaani mgodi amekuwa baba yako. Sisemi usifanye kazi, hapana. Lakini jitahidi kufikiria zaidi. Je, maisha yangu ya baadaye na kizazi changu yatakuwa wapi? Kwa hiyo tunaona kunatokea vitu viwili, elimu na ajira ilianza. Jambo la pili kama hujaandika ni ajira kwenye mapinduzi ya viwanda ambayo nimeeleza, ilikuja hapo. Ajira ikatokea, elimu, mambo haya yakawa namna hiyo. Mwisho fedha ikaenda mbele zaidi. Kwa baada ya viwanda ndipo tulipoanza kuuziana na noti zikaanza. Tawaelezea historia ya noti kidogo tu. Kuna kitu kinaitwa, ukaja ulimwengu wa teknolojia na maarifa ambao ndio sasa hata jamaa anatuweka kwenye matukio pale. Hiyo ni teknolojia, si ndio? Ndio dunia tulionayo sasa hivi, ni dunia nini? Teke linalokujia usipokwepa unapigwa kichwani. Ndio dunia yenyewe. Lazima ujitahidi kukwepa mateke yake, ni hatari. Lakini ukiyatumia vizuri unakuwa mjanja zaidi. Ikaja hiyo zana. Huko kote mpaka viwanda, watu wenye nguvu walionekana watu muhimu sana. Watu wenye mwili kama mimi kimsingi walikuwa hawahitajiki kwenye uchumi wa kwanza wala wa pili, kwa sababu kitumwa kufukuza simba haiwezekani, kulima nguvu huna, kiwandani kwenye kunyanyua matoroli na nini, nguvu ziko wapi? Wakikwambia ukafunge balbu kama pale, unahitaji ngazi kama mbili hivi ili uweze kufunga balbu. Lakini ilipokuja zana mpya ya sayansi na teknolojia na maarifa, mambo yote yalihamia wapi? Kwenye akili. Wanaotawala dunia sasa hivi sio watu wenye mwili mkubwa, ni watu wanaojua kufikiri vizuri. Haijalishi una sura mbaya kiasi gani, haijalishi unakaa mtaa gani wa dunia, ukitumia vizuri akili yako ndipo utaweza kumiliki uchumi wa sayansi na nini? Teknolojia. Kwa hapo sasa unabidi uchanganye elimu, ujuzi, ubunifu, vyote vinaingia hapo.
Na ndio karne tunayoenda nayo sasa. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona kitu muhimu ni kufikiri na kubuni. Kama unaandika kwenye teknolojia, kitu muhimu ni kufikiri na nini? Na kubuni. Na ndipo ambapo tunaona matumizi ya fedha kwa mfumo wa karatasi unazidi kupungua na kupungua na kufanyaje? Na kupungua. Na ndio maana sasa hivi kila kona utasikia malipo kwa wakala wa M-Pesa, Tigo, sijui nini, NMB Mobile, sijui kila mtu anaenda kwenye mtandao, malipo mtandao. Hasa kama ulizoea hela mpaka uone noti, sasa hizi tunaenda kuto kuziona kabisa. Utakuwa unatembea na kadi tu hivi, na kadi yenyewe ina jina lako tu basi. Unaenda supermarket pale unachukua chukua vitu, unafika pale unapitisha tu kadi hivi chap. Yaani hela hujawahi kuziona, yani hela huzijui. Na mtu ukiuza ng'ombe na yake anapitisha tu kwenye mashine chwap, zinahamia kwenye akaunti yako. Hamna kupeana makaratasi. Kimsingi tunachafua mazingira na tunakata misitu ili kutengeneza noti, si ndio manake? Sasa si ni kukosa kufikiri. Sasa kuna mtu amefikiri zaidi kwamba hapana, kama tutaendelea namna hii nchi nzima itakuwa jangwa. Namna ya kutengeneza noti. After all vibaka wanatukaba sana, si ndio manake? Sasa akija nyumbani, sasa mimi sikumbuki password. Anakugonga wewe, password sina. Bwana Yesu asifiwe. Na karne yenu na kuhakikishia, mimi nasikitika sana watu siku hizi wanakazana sana kujenga nyumba, kuweka maduka, milango ya maduka mbele mengi tu. Kila mtu akijenga nyumba anawaza kuweka mlango wa duka. Tunakoenda biashara zitakuwa kwenye simu. Unakuwa na kaduka kadogo tu hivi kakuonyeshea sample. Labda magodown ndio yatakuwa na kazi. Unafungua duka la nini? Wewe unafungua page yako ya WhatsApp kwenye YouTube, si wapi, unarusha kule bidhaa zako. Bwana nataka si kununua nini? Sasa hapa najua nyi watu bado wadogo. Ukitaka kununua gari sasa hivi kule Japan, huendi Japani dukani. Unaingia tu kwenye kompyuta yako, unaangalia pale nataka Toyota sijui nini nini. Una hii hapa, hii mbaya hii. Yaani kama vile uko dukani unachagua nguo zako za mitumba. Kwamba hii imetoboka hapa. Hii kubwa sana, mbona imevuta. Wewe uko kwenye kompyuta chumbani kwako, hata nguo umevua, yani hamna shida. Chumbani. Ukifika mwisho unasema hii hapa. Unamtumia ujumbe yule jamaa yuko kule. Na yeye inawezekana yuko njiani amepanda ndege, kwenye ndege yake kule kule anakujibu. Hiyo nakupunguzia shilingi kadhaa, unasema hapana, labda niachane nayo. Baadaye na anakurudia kwenye ujumbe. Sijui mnaelewa ninachosema. Kama hujui kusoma na kuandika na kutumia kompyuta na una miaka 16, nenda darasani. Kwa sababu dunia tunayoenda, kama hujui kompyuta wewe utakuwa si mtu ambaye wa kuishi duniani. Na uhakika hata ukuwa house girl, house boy haitawezekana. Kwa sababu friji itakuwa inafunguliwa kwa remote. Sasa mnabisha? Ndio kunakokuja. Sasa hivi kuna nyumba ukienda, choo ukiingia unashangaa choo kiko wapi? Kumbe mpaka kuna button fulani ukibonyeza choo kinarudi kinakaa hapo. Sasa kama hujasoma, sebule inaweza kageuka jiko. Yaani una switch tu. Makochi yanaenda ukutani, jiko linakuja pa. Sasa hizi friji sihitaji, inaenda pembeni inarudi huko. Sasa rafiki yangu, hata keyboard ya kompyuta hajawahi kuiona. Utamiliki uchumi gani? Tuko pamoja? Kama mnanielewa punga mkono namna hii. Nawaeleza historia ya fedha kwa nini imekuwa inapitia vipindi tofauti tofauti. Na ndio maana matajiri wengi wa miaka ya 80 leo ni maskini. Kwa nini? Walizoea biashara ya viwanda, uchumi ule wa viwanda wa kutumia nguvu. Ukiwa na duka lazima uwe na wafanyakazi wengi. Ilipokuja teknolojia wakasema hawataki. Teknolojia ikawaacha nyuma.
Uchumi wa kilimo ulishapitwa na wakati. Siwezi kuwafundisha uchumi wa viwanda, ushapitwa. Japo Tanzania tunasema sema sana viwanda, lakini lazima viwanda viwe vya sayansi na nini na teknolojia. Vingine hatuwezekani, lazima tuachwe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabisha, chukua zoezi hapa, nenda pale Shinyanga, kuna kiwanda kinatengeneza maji pale, sitaki nikitaje, mnakijua si ndio? Hicho hicho. Kazi inayofanywa na binadamu mpaka unapata yale maji ni hatua mbili tu. Ya kwanza ni kuweka chupa, na ya pili ni kwenda kukusanya chupa kuifunga mwishoni. Maji yanawekwa na mashine, kizibo kinafungwa na mashine, vile lebo zote zinawekwa na mashine. Unahitaji watu wangapi hapo? Si wawili tu. Na watu wanasema nasoma ili nipate ajira. Kazi unayo. Kama utakuwa ni mtambo sawa, utapata ajira. Lazima ufikiri tofauti kwa jinsi dunia inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa lazima ujifunze kuwa mbunifu na kutumia nini? Akili. Nina imani baadaye kidogo hata biashara ya mahindi itakuwa inapatikana WhatsApp. Kwamba unaweka mahindi yako ya kuchoma, alafu unayapiga na kamera yako, unatuma kwenye page kwamba mahindi ya jioni hii ni haya, hili shilingi 50, ili 500, si ndio? Ili 500, ili 700, ili 1000. Kwa sababu ile 1000 lina pilipili, sio lina nini na nini na nini, na vikorongwezo vyako viko pale. Mara simu inatoka mtaa gani kule kule? Mihogo kule, Nyihogo si. Akamwambia niletee huo muhindi, si ndio manake? Naambia lipa kabisa na hela ya kukuletea. Analipia pap kwenye simu yako. Unaona message tu. Na wewe unaenda moja kwa moja, boda boda peleka nyumba namba 762/7 muhindi. Na anasikia ngongo, nimeambiwa nilete muhindi huu hapa. Huko ndo tunakoenda. Biashara za kifalme zinaenda kufanyaje? Kwisha. Kwa najaribu kukuhamasisha namna hiyo. Jifunze kwenda na wakati na majira. Ndio maana nimeeleza sasa tutakuwa tunafanya biashara kwenye mtandao. La kwanza na kubwa kabisa, fedha ziko kwenye matatizo ya watu. Kama wewe ni mjasiriamali, ukiona tatizo ujue hiyo ni fedha. Ukiona watu wanakufa sana, hiyo ni fursa. Watu wakiwa wanazaliana sana na wanalalamika, hivi tunafanyaje sasa hapa? Yaani tunazaa bila utaratibu. Wewe anza kufikiria namna ya kupunguza idadi ya watu kuzaliana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtaani kwenu kila mtu anaamka anasema, yaani mimi simuelewagi huyu mbunge wa hapa, hatuna maji huu mwaka wa 20. Na wewe usijiunge kwenye kundi la kulalamika kwamba kweli hatuna maji mbunge, yani si mwaka huu na mimi nitajipanga mstari, lazima tuchague mbunge mwingine, na kuhakikishia akili yako inahitaji kupimwa. Wewe anza kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu umeleta fursa. Huu mtaa hauna maji. Sasa naomba unifundishe akili ya kutatua tatizo la nini? La maji. Ghafla Mungu atakupa ujasiri na bidii na akili. Chimba kisima. Chimba kisima, unaanza na ndoo tu ile unatumbukiza na kamba. Chota ndoo, kila ndoo shilingi 100 100. Ukiuza ndoo 100 kwa siku ni shilingi ngapi? 10,000. Si ulikuwa na sifuri mfukoni? Lakini ni nini? Mtaa wenu chemchemu ipo, maji kila siku ukichimba tu kidogo choo unakutana na maji, unabaki kulalamika, ardhi yetu bwana. Ukichimba tu kidogo unataka kujenga choo, maji. Sema hiyo ni fursa. Kumbe hapa naweza kuanzisha kisima hapa. Chimba kisima, nitaanzisha bustani, nitauza matunda matunda, nitauza mboga mboga, lakini nitawauzia na mtaani nini? Maji. Hasa watu hatutaki kutumia nini? Mbongo ya kichwani. Na sasa hivi teknolojia ni nzuri. Ukikosa Umeme wa TANESCO, kuna jenereta, kuna sola. Weka pale jenereta, ukishapata tu hela unauzauza maji kwa ndoo kwa ndoo kwa ndoo, baadaye unanunua nini? Jenereta. Nunua na pampu, funga pale, inanyonya maji kwenye sim tank juu. Kutoka kwenye sim tank unafungulia, yanashuka yenyewe tu. Bustani, matunda, huku kuna nini? Unauza na maji yale. Ghafla unapata fedha ambayo ile fedha itakusaidia kuanzisha mradi mwingine mkubwa zaidi kuliko wa kisima. Kwa sababu kisima sio mradi wa kudumu, serikali inaweza kaleta bomba. Lazima ufikirie hiyo kwamba hii ni biashara ya msimu. Hawa jamaa wakinigundua hii dili yangu wataleta nini? Bomba hapa kwenye kijiji, biashara itaisha. Kwa hiyo ule mtaji utakusaidia kuanzisha biashara nyingine. Lakini watu wengi tumebaki kulaumu tu. Unajua diwani, unajua sijui chama kile, tungechagua chama kile ambacho hakina miguu kingetusaidia kutambaa labda. Hapana. Wewe umechukua nafasi gani kutatua hiyo changamoto? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakufa kila siku hospitali ya wilaya pale. Na wewe hujawahi kuona mtu anazikwa bila jeneza, na wewe unawaangalia tu. Hiyo ni fursa. Watu wanatengeneza tujeneza tumepinda hivi. Wewe nenda kuanza mazoezi ya kuwa seremala mzuri. Tena una specialize kwenye majeneza tu. Wasema Kahama jeneza mzee ni kwa John. Maana jeneza lina feni ndani. Yaani jeneza si la kawaida. Yaani utafikiri marehemu atafufuka baada ya wiki moja. Ghafla unaanza kupata tenda kutoka Burundi za jeneza. Sasa wewe ukipita kwenye jeneza sasa, Baba, kwa jina la Yesu nakemea hii biashara. Kwani wewe ndio umewaua? Hata ukikemea wataendelea kufa. Yaani watu wameokoka duniani huku mpaka wasielewi walisoma Biblia gani. Kumbuka hiyo. Kwa matatizo ya watu ni fursa ya mjasiriamali. Aliyeanza kushona hizi nguo alituona tunavyohangaika na kuvaa magome ya miti. Naweka tu hapa hivi kidogo na hapa. Wadada kama hapa tungeingia huko saizi matiti yangekuwa yako wazi tu. Maana hiyo unafichaje sasa? Na wala ushangai, yani unakuja kabisa unakimbia. Hujawahi kuona hiyo biashara. Na watu wanaabudu kabisa na Yesu kabisa anashuka. Hasa kwa sababu watu walianza kushangaana sana kanisani, upako ukaanza kupungua. Watu wakasema sasa inakuwaje? Maana sasa hapa tunamsingizia shetani. Tutafute nguo za kuwasitiri hawa binadamu. Kuna mtu akawaza namna hiyo, akaanza kutengeneza gauni. Wanaume, wanawake wote wanavaa gauni tu mpaka chini. Sasa mbona sasa tunaona kama tunafanana sana? Mtu mwingine akawaza zaidi, hivi tukitengeneza tofauti? Wakaendelea kubuni kidogo baada ya kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Fursa ni ziko kwenye matatizo ya watu. Unapoona leo basi ni mtu ametatua changamoto ya watu kutembea kwa miguu kutoka Kahama hadi Dar es Salaam. Mimi natoka Iringa, baba yangu alikuwa ananisimulia enzi hizo miaka ya 70, miaka ya 50, 40 na kurudi nyuma. Watu walikuwa wanatembea miezi mitatu kutoka Iringa kwenda Tanga kwenye mashamba ya mikonge. Miezi mingapi? Huko barabarani. Na ndio wakati huo watu walikuwa wanajua kuimba nyimbo hujawahi kuona. Kwa sababu ili ifike jioni lazima ujifunze mabeti ya kutosha. Anakuja Yesu, amen. Yaani unajifanya umejazwa Roho Mtakatifu kweli, kumbe unasogeza safari. Baadaye zikaja watu wakaanza kutengeneza matela ya ng'ombe, unapanda mle unaonekana mjanja mjanja kidogo. Baiskeli zikaja na kadhalika, pikipiki, magari, zikaja ndege. Lakini tatizo wanaotatua ni hili moja. Unaongeza ubunifu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa mbunifu. Kataa kuishi hivyo hivyo. Usiseme mbona kila kitu wanafanya. Hasa kama ni mabasi yapo, ninasema sasa mimi nataka nibuni basi ambalo Kule ndani ukiingia kuna sebule, kuna jiko, kuna bafu, unaoga humo humo. Na basi hilo litakuwa toka Kahama saa 1 jioni kwenda Dar es Salaam. Una wasiwasi gani wa kulala kwenye hilo basi? Kitanda kipo, jiko lipo, choo kipo, bafu lipo. Ukifika asubuhi, jamani, tunakaribia kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wanaotaka kwenda kuoga na kupiga mswaki, bafu liko tayari. Waanze kwa zamuzamu, tutaanza na kiti cha mbele dakika 15 kidogo kidogo. Kila mtu atataka pande basi lako. Na kama unabisha waulize hata cameraman. Tulipoanza mabasi yaliyokuwepo yalikuwa ya kuchongwa tu. Lifuso lile linachongwa linakatwa namna hii, viti vya mbao unakalia mle. Yaani ukitoka hapa hadi Tinde, yani unajifanya mjanja kweli. Maana umechoka si kawaida. Gari haina spring, yani inaruka tu. Yaani watu wengi wakawa wateja akina Chaula hospitali, migongo inauma, viuno vimevunjika. Na ndipo waganga wa kienyeji walipopata na wenyewe kazi, umelogwa, kuna mtu alikukalia usiku. Shida ni gari alilopanda. Alafu akirudi kulala kitanda cha miti. Mwingine analala chini, sakafu haina square. Kiuno kiko sentimita 7, mguu uko hivi. Unaamka asubuhi kwa hali nzuri kweli? Sasa nimelogwa usiku. Nani akuloge? Watu wakatatua changamoto. Kitanda kikatengenezwa kizuri, bado chaga. Sasa si mnazijua na chaga zina katikati kuna matundu, eh? Lala kwenye chaga uone. Mtu akasema isiwe shida. Likaja godoro la pamba lile la sufu lile. Na minywa minywa katikati pale kidogo na magodoro ya mikonge. Yaani gumu kweli kweli. Sasa ulale na kikojozi ndio utayajua. Nani alibebe asubuhi kupeleka nje? Godoro lenyewe zito. Watu wakasema imeshakuwa hatari, tuwaze zaidi. Kuna mtu wa kulala akafikiria zaidi, likatengenezwa godoro unalolalia leo. Lakini nini? Ametatua changamoto. Na kadri unavyotatua changamoto vizuri, thamani inaongezeka. Nimeeleza tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Mabasi yakaja yakawa yanachongewa kagodoro kidogo, tunakaa mle. Zilipokuja simu, watu wakitembea na hizi smartphone wakichati kidogo, chaji zimeisha. Mchina akasema isiwe tabu, mimi ninajua kubuni mbinu. Akawa anatengenezea zile switch za umeme kama zile pale, anazibandika mle. Yaani ulikuwa unaonekana mjanja kweli, panda gari na charging system. Lakini kimsingi umechukua switch ya nyumbani umebandika kwenye basi. Ilikuwa ni mbinu, mtu alijaribu kufikiria kidogo. Lakini baadaye magari yote sasa yana maeneo ya kufanyaje? Ya kuchaji. Kwa nini? Wanadamu wanaopanda hayo magari 90% wana smartphone. Wanataka muda wote wawe wana browse. Hata wanacho browse wenyewe hawakijui. Anaangalia matangazo ya vifo, akitoka hapo nani ameibiwa mke wake, akitoka hapo basi tu yupo tu. Na anasema lazima niingie kwenye WhatsApp, lazima niwe Instagram. Unaangalia nini? Hakuna. Kumbe ungeanzisha page yako ukaweka mle zile nguo zako ulizo design, Kichapo Design House, au magauni company, umeweka pale magauni yako sijui nini nini. Wewe kazi kila siku tu kusoma umbea tu. Sijui nani, sijui nani, nani karudi, Chadema wameandamana, CCM sijui nani, Jamani. Mpaka ukilala unaota ndoto mchanganyiko. Unajua ndoto mchanganyiko? Maana ikianza ina Chadema, inamalizia ina CUF, katikati ina umbea. Wewe utakuwa mjasiriamali wewe? Haiwezekani. Kichwa chako chenyewe kimechanganyikiwa tayari. Oh, haleluya. Kwa hiyo jipange kijana wangu. Mtaani kwako kuna changamoto gani? Na kabla hatujatoka hapa, kila mtu ataniletea ameainisha changamoto ambazo ameziona ni fursa kwenye mtaa wake. Nitazisoma hapa Jumamosi. Fulani bin fulani changamoto yake aliyoiona 1 2. Na tunawekeana mkakati. Narudi mwakani hapa. Uniambie umetatua ngapi?
Inawezekana binti yangu? Ndio hivyo. Anza kutatua zingine hata kama hulipwi. Usiangalie kulipwa, sawa? Anza kutatua hata kama hulipwi. Watu wataanza kusema, yule mtu bwana anafanya hivi. Ukitaka kwani kufundishe, unaweza ukaamua wewe kupiga kiu kwa bure. Mwambie jamani, hapa mtaani mimi nina utaalamu wa kupiga viatu shushaini mkali. Kazi yenu nyinyi mnanunua brush yenu na mimi nitawapigia bure. Wanakuletea kiu pale, unafanyaje? Na brushia vizuri, yani kinang'aa, afu na warudishia. Wakishaanza kukusifia na unaenda kununua nani brush zako kama 3 4 na kiu zako nyekundu sijui nini unaziweka pale. Shushaini maarufu, kila mtu atakuletea kiatu kwa sababu una ushuhuda. Ulianza kujitolea bure. Nitawaonyesha hapo kwenye Biblia kijana mmoja ambaye alikuwa anajua mbinu za ufundi. Alijitolea miaka 14. Nani angeweza kati yetu hapa? Miaka mingapi? Anafanya tu. Anazalisha tu. Sasa siku hizi mtu ukimuita tu, samahani naomba unaweza ukaja kujitolea kazini. Kwani sasa mtakuwa mnanilipa shilingi ngapi? Tumesema kujitolea. Si kujitolea ni bure. Hebu tuendelee. Sehemu nyingine ningetamani hapo nikae sana kwa sababu ndicho kiini kikuu ambako utapata kujenga uchumi wako, na fedha imefichwa kwenye nini? Kwenye matatizo. Lakini kuna vitu vingine sasa vinaongezea pale ambavyo vinaweza ukaangalia namna ya kupata fedha. Fedha zinakaa, point ya pili, mikononi mwa watu. Fedha haziko benki. Fedha haziko shule. Fedha ziko mikononi mwa nani? Mwa watu. Unapopokea fedha ujue umechukua kwenye mkono wa mtu mwingine. Mfano mwepesi ni huu. Unapoenda kununua sukari, ina maana yule mwenye duka amechukua fedha wapi? Mkononi mwako, umempa yeye. Na yeye atakapoenda kwenye duka la jumla jumla, hataenda kupeleka sukari, anapeleka fedha, imehamia kwa mtu mwingine. Na mwenye kiwanda anaenda kununua malighafi Ulaya, anapeleka fedha wapi? Kwa hiyo hela inatoka mkono mmoja kwenda mkono mwingine, kwenda mkono mwingine, kwenda mkono mwingine. Sasa kazi yako ni kubuni mbinu za kuchukua fedha kwenye mikono ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ubunifu namna gani utasababisha fedha zitoke kwenye mikono ya wengine zije kwako. Na ili uchumi wako ukue, lazima uwe na uwezo wa kupokea zaidi kuliko kufanyaje? Kutoa. Ukiona kila tangu umeamka asubuhi dukani umetoa, kwenye daladala umetoa, wewe hakuna hata aliyekuletea nyumbani, ujue wewe ni masikini mtarajiwa. Mnaniangalia vizuri? Nisitegemea aseme haleluya. Hapo naona mpapendi, si ndio? Jiulize, tangu asubuhi mpaka jioni mimi nimepokea kiasi gani na mimi nimetoa kiasi? Ukiona umetoa zaidi kuliko ulivyopokea, wewe ni masikini mtarajiwa. Na ukibarikiwa sana utakuwa mtumwa mtarajiwa. Na nilikwambia jana, masikini mawazo yake huwa hayasikilizwagi popote na hana hekima duniani, hata kama amesoma. Maana huyo hana kitu, hawezi kuongea chochote. Nyumba yake yenyewe ameshindwa kujenga, ameishia kwenye lenta. Anaongea utumbo gani hapa? Tunataka kujenga daraja. Utawashauri nini? Na kuna waziri mmoja simemsikia juzi amesema, wewe mimi na degree 3 alafu unakuja kunishauri umeisha la pili. Watu walimuuliza maswali mengi sana, naona alitumia hiyo kanuni. Kwa mikononi mwa watu ndiko kuna mzunguko wa fedha. Sasa ili unyang'anye fedha kwenye mkono wa mtu, nini cha kufanya? Lazima uongeze thamani ulio nayo. Kama ni huduma fulani unafanya, iongezee thamani. Unaondoaje fedha kwa watu waje kula kwako? Ongeza thamani ya chakula unachokipika. Mimi hapa sasa hivi hapa huwa nafanyaga utafiti wangu mdogo. Tulienda na nani leo kula, hajafika hapa. Tulikula Johnson. Jana tulienda na mtumishi pale. Yaani tunapita sasa, si tunakula hapa, naona tunapitiliza.
Tunaenda tu. Shida iko wapi? Thamani. Hapa kuna watu wake wanakulaga hapa. Thamani. Maana hata kiti cha kukaa hamna, watu wanakula wamesimama. Kuna watu wake pale. Hasa kama biashara yako haina hata kiti, haina hata pia boksi sifuri sijui ngapi Kahama, nani anakuja? Kwa hiyo kama una mgahawa wako, andaa mazingira mazuri, weka viti vizuri, upawe pasafi, chakula cha moto kizuri, maneno yako mazuri. Yaani ukiongea mtu anaongeza hadi sahani ya pili, hashibi na kila njaa inauma saa hiyo hiyo. Tuko pamoja? Sasa wewe unapika jikoni pale wali, mara simu imepiga unapokea, halo, mafua kwenye wali. Jambo lingine, kwa sababu ya muda, na nimegundua nyiwe huwa hamjui kuchoka. Vipaji na karama. Fedha zimefichwa kwenye vipaji na nini? Na karama. Kila mtu ameumbwa na kipaji fulani. Kazi kubwa ulionayo ni kujitambua, mimi na kipaji gani.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima ujue unacho.
Yeah.
Kama unajikuta wewe ni muongeaji sana, yani unahitaji kufungiwa maiki, yani nini wanaita nini, speed governor. Yaani kuna watu hawachoki. Anaweza kaongea leo mpaka kesho kutwa. Unajua shangazi alikuja mjomba, sukari guru tumekula mahindi. Yaani hicho na chenyewe ni kipaji. Hasa angalia hii ni fursa wapi? Sawa. Hivi wanaoongeaga sana wanafanyaga kazi gani? Ni ma MC. Naanza mazoezi ya kuwa MC. Naanza kuangalia sana wale ma MC wa kila siku wanafanya fanyaje? Mabibi na mabwana. Lele. Sherehe oye! Unakaa chumbani unaanza mazoezi ya MC. Na unapanga midoli chumbani kwako, unajifanya ndio wateja wako, ndio uko kwenye ukumbi. Zamu ya kina shangazi kuleta zawadi kwa mama. Unapiga show nzima chumbani kwako. Si Mungu amekupa kipawa cha kuongea?
Yeah.
Kitumie vizuri. Na siku nyingine sasa unaenda nimeshakueleza siri ya kipaji ni kujitolea. Tena unafanya yale maombi ambayo hujawahi kuyafanya. Baba, kwa jina la Yesu, najua kesho kuna sherehe. Ninaomba MC aliyealikwa apate kipindupindu. Na yule mwingine waliomtarajia asionekane, simu yake iishe chaji. Na mimi Baba nitakaa kiti cha mbele. Na Mungu naomba, umesema utanifundisha mambo magumu na yale ambayo kwa kweli siyajui. Naomba ujitwalie utukufu, mimi nitakuwa MC bora wa tukio. Naenda pale. Nimeshaomba vizuri kweli. Nimeshakwambia matatizo ni fursa. Kwa hiyo wewe kukosekana kwa MC ni fursa. Sema jamani MC sijui, hamna shida, mimi naomba wakati mnamtafuta tafuta MC, mimi niendelee na tuwe tumatukio tudogo tudogo kukaribisha wageni na nini wakati mnatafuta MC. Mzee wakikukabidhi show, vunja box lote. Mpaka wasema we ulikuwa wapi? We ni MC wa Zambia eh? Sasa hapana, mimi mtoto wa mzee fulani. Hatuhitaji MC mwingine. Sawa, hamna shida. Yaani mimi leo najitolea na mkipata tukio lingine mimi niko tayari tu, wala hata usiku saa 8 mniamshe tu. Ukifanya miezi miwili tu, mji mzima wamejua kuna MC. Siku nyingine saa naomba labda nipate hela za bodaboda kuja na kuvaa kashati hata 100,000 tu sio mbaya, 50,000.
Hallelujah.
Ghafla orodha ya wanaokuhitaji kama MC imefanyaje? Imeongezeka na ratiba imejaa. Lakini ulianza kwanza chumbani peke yako na vigodoro ndio ukumbi. Hey, shangazi simama salimie. Umependeza mama. Umetoka kama umetokelezea. Hakuna kuogelea nchi kavu.
Lazima uende kwenye maji. Na MC lazima aanzie chumbani, apige yale maneno maneno, apangilie verse. Nasema hivi kwa sababu nishakuwa MC zamani. Nilikuwa MC, nimekuwa DJ, yani kazi zote nazijua hizi. Unapanga matukio kabla ya tukio. Yaani mpaka na mwenyewe unatabasamu na kutabasamiana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo. Kwa hiyo nimeeleza hapo vipaji. Kila mtu anacho. Na tutaangalia hapo. Kwa kipaji kinaweza kuwa kuimba na kuwa mwanamuziki, inaweza kuwa kukimbia. Na sio kazi sana kujitambua ni mwanariadha. Yaani ukitumwa kuchukua sahani pale kwenye kabati, yaani hujawahi kutembea taratibu. Wakikuuliza unawahi wapi sasa, yaani sielewi hata mimi mwenyewe. Anza kukimbia kidogo kidogo, tafuta uwanja uko wapi, anza mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia wale wanariadha wale, acha mchezo, wanalipwa hela sio kidogo. Sasa kazi pale ni mazoezi, kujenga misuli, kula vizuri, tengeneza nidhamu nzuri. Leo unakimbia kilomita 1, kesho kilomita 2. Baadaye unashangaa unaalikwa Marekani kukimbia, unalipwa kule hela za Tanzania milioni 100, milioni 200. Lakini ulianza kukimbia kufuata sahani nyumbani. Na unauliza mama, hivi kwenye familia yetu hakunaga mwanariadha? Sasa mjomba wako. Sasa hii fursa hii. Inawezekana msuli ule wa mjomba ulihamia huko. Alafu unaenda kwenye maombi, baba, umesema tuombe lolote tutakalo. Mimi nimegundua na msuli hapa, naomba kuwa mwanariadha. Ukiona unapenda kupiga piga wenzako ngumi, wewe jua ni boxer. Chukua wanaitaka nini yale mabox, yale anza kutandika ngumi. Usipige watu, utafungwa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.